Vita ya Iran, Israel na Marekani inaelekea ukingoni. Yes, umenisikia sahihi. Ingawa hatujui huko ukingoni itaishaje ishaje. Sasa nisikilize kwa nini nakwambia inaelekea ukingoni, lakini hatujui hatima yake itakuwaje. One, bwana the Orange Guy baada ya kuona kwamba hawezi kukaa mezani kabisa na Iran na imeshindikana, ametangaza rasmi kwamba ndani ya siku 5 jeshi la Marekani halitofanya shambulizi lolote dhidi ya jeshi la Iran. Kwa hiyo ameamua yeye mwenyewe asitishe mapigano. Mnakumbuka nilikwambia kuwa alikuwa anaomba ceasefire na Iran wamemkatalia. So ameona since amtaki kuja tupatane, basi mimi siwapigi ili tuone kama mtanipiga, mtapigana na nani? Si unajua tunashauriwaga vile, oh, ukiona mwenzako anaongea sana, we nyamaza uone atabishana na nani. Ndio busara ambayo Orange Guy ameipata sasa hivi. Lakini sasa wakati yeye amesitisha hayo mapigano, jui utawaza ninavyowaza mimi, lakini nataka kuambia hivi, kituo cha kutengeneza mafuta kilichoko mjini Texas nchini Marekani kimelipuka. Na si hapo tu, pia kuna farmland. Ninaposema farmland, yani ni shamba kubwa ambalo watu walikuwa wanafuga ng'ombe ambalo inatumika kusupply nyama huko nchini Marekani, nalo limewaka moto. Sasa sijui ni coincidence au nawaza nachowaza mimi itakuwa au itakuwa Iran wamesema hivi, wewe hutaki kutushambulia hapa kwetu, basi ngoja sisi tuanze kukushambulia kwako, tuone utajisikiaje. Ni mawazo tu guys, msije mkaniona mimi mgombanisha mchonganishi, nimewaza kwa mbali. Lakini pia mnakumbuka vile ambavyo tulisema Netanyahu inaonekana kama vile hayupo, mara wamechagua interim, mara nini, wakaja bwana wakakanusha, wakasema hawajachagua waziri wa mpito, alafu wakaleta repress pale, yule baba akawa anaongea. Mimi wasiwasi wangu na mtu mwingine yote mwenye akili kama yangu ata agree with me. Wasiwasi wangu, unajua mnasemaga Israel ina teknolojia kubwa eh? Yeah. So I'm thinking isije kuwa wamefanya cloning, maana hata kipindi kile rais wao ni Biden. Biden hivyo hivyo alipotea miezi 3. Alafu Biden alivyokuja kurudi nywele zikawa tofauti, akili akawa hana, hadi anaelekezwa na midoli. Sehemu ya ngazi anashindwa kupanda ngazi, anaanguka. Sehemu ambayo watu wote wamesimama yeye anakaa, sehemu ambayo watoto wamekaa yeye anasimama. Yani ilikuwa kama vya kuoga alikunywa, vya kunywa alipaka. That's what happens when they do cloning. Either akili yako timamu itapungua au emotions, ile kumuonea mtu huruma, kwa sababu unakuwa huna roho tena, ushadanji kitambo huko, watu wamekufukua, huwezi kuwa the same. Kwa hiyo this is not the first scenario kama ni kweli wamefanya, kwa sababu dalili ndo zile zile zinaonekana. Tena the Orange Guy ndo alikuwa anamchekacheka Biden hapa mwishoni, alikuwa sema kwa Biden is dead, huyu ambaye anaonekana ni clone. Kwa inawezekana tena taifa teule tena wenye teknolojia kubwa dunia nzima. Wapi Iron Dome Iran wameitoboa. Hizi mgogoro uliopo ni kwamba the Orange Guy mwenyewe na taifa lake wanatafuta namna ya kuondoka kwenye hii vita. Vita inawatia hasara, alafu mbaya zaidi wanaopigana nao wanataka kuendelea kupigana. Wanaomba mazungumzo wanakataliwa, wanaomba upatanisho wanakataliwa. Kwenye kitabu cha Art of War, Sun Tzu alikuwa anaelekeza, na sijui nini mbaya na Wamarekani. Kwa nini hawajipi muda wa kusoma hicho kitabu? Ndio ubaguzi unawazidi sana au? Sun Tzu aliasa kwamba make sure kabla hujaingia vitani, kwanza epuka vita kwa kadiri uwezavyo, kwa sababu vita ina gharama. Akasema vita inaweza kugharimu fedha, inaweza kugharimu rasilimali, lakini inaweza kugharimu muda. Muda ambao watu wanafanya uzalishaji, wewe utakuwa unapigana. Inaonekana hivi vitu the Orange Guy havijui yeye, wala hajawahi kuvisikia. Ndio maana aliingia tu vitani kurup bila sababu yote ya msingi, bila hata kujali what if hao watu wakitaka tuendelee na vita. Yeye kajiandaa na vita yake ya muda mfupi. Alijua Iran ni Venezuela. Lakini pia jambo jingine ambalo Sun Tzu analiasa kabla hujaingia vitani, anasema andaa strategia za kuingia vitani na strategia za kutoka vitani. Yes, kabla hujaanzisha ugomvi na mtu, andaa, tafuta sababu, sababu ya msingi. Sun Tzu anasema just wars. Huwezi tu ukawa unaenda tu unapigana vita na mtu yote unamtaka. Hakikisha vita zako ni za haki. You have a valid reason ya kuingia vitani. Lakini pia wakati unaenda vitani, hakikisha una just in case vita imekushinda, unataka kuondoka vitani, unaondokaje? Au umeshinda hiyo vita ila unaondokaje? Sasa dunia nzima iko attentive, inasubiria. Wakati the Orange Guy anasema amesimamisha mapigano kwa siku 5, yeye hatoishambulia Iran. Je, Iran itapokea huo kama msamaha na watakubali yaishe, au Iran itaendelea kukinukisha?